Kweli kwanza naomba Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi upite salama, na kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa bodi ya ligi ambayo niko nayo zaidi ya miaka 10 sasa, toka bado iko kamati ya ligi na baadaye ikawa bodi ya ligi, nimekuwa nikikuwa nayo na nategemea ambition yangu hasa ni kwamba kuona kwamba ligi hii au bodi hii ya ligi inajitegemea na kuwa ni chombo huru katika hali ambayo itatusaidia kuendeleza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba nikipata nafasi basi nitatumia mbinu zozote za kiusalama kuona na utaratibu kuona kwamba bodi ya ligi inajitegemea na kampuni ambayo inaweza ikawa sued au ni kampuni inayojitegemea na kufanya maamuzi yake wenyewe, lakini of course kwa kufuata taratibu za viongozi wa mpira Tanzania ambao ni TFF. Hilo ndio lango moja. La pili ni kuona kwamba napata uwezo wa kutafuta wadhamini zaidi ili waweze kuleta msaada kusaidia klabu zetu ambazo ni nyonge au zina hali ya kiuchumi ndogo, ziweze kusaidiwa kuweza kuendesha mpira, kwa sababu mpira ni gharama na kwa sasa hivi wadhamini waliopo hawatoshi. Kwa nadhani nikipata nafasi nitajitahidi kushirikiana na TFF kuona kwamba tunapata wadhamini zaidi. Kwanza tunaboresha udhamini uliopo na vile vile kupata wadhamini zaidi kuona kwamba ligi yetu inaendeshwa. Na la mwisho ambalo nategemea kulifanya ni kuendelea kusimamia sheria katika kutekeleza kuongoza mpira wa Tanzania. Najua tukisimamia sheria tutakuwa tunakwenda sawa. Na katika kusimamia sheria nitajitahidi sana kuacha mambo ya upenzi na mambo pia ya kwa mimi nina klabu vile vile, lakini mambo ya klabu yanakuwa pembeni kwanza, tunaangalia mambo ya kitaifa. Haya ndo malengo yangu makuu kama nikipata nafasi tena ya kuchaguliwa kuongoza chombo hiki cha mpira Tanzania.